You do your worst. I'm not scared, okay? I'm not scared of you and that shitty family.
Lakini unisikize na vile hayo mambo ambayo nimekukataza uyatilie maanani.
Simply because you're old doesn't mean I should listen to you. Watu wamefika 70 hawana maarifa, they're just old for nothing, they're not smart. Mebakia mbili.
Kuna jicho ambayo uko naye hapa, wajana na hii ya kuchongeza jicho nne. Kuna jicho ambayo uko naye hapa
Dokta wapi?
hapa, jicho ya tatu. So msichana wangu, mi kitu ambayo nilikuwa nataka kukwambia,
Naitwa Sophia, msichana wako simjui. Mi naitwa Sophia. Yeah.
mami, mbona unataka kunikatisia maneno?
My name is Sophia. We ni address tu kama Sophia. Maneno ya msichana wangu au maneno yaliyopitwa na wakati. Address me as Sophia.
Na sijui mbona mlinika kwa hii mkono. Hebu nikae nisonge hivi, nikae hapa karibu na wewe.
Mbona unataka kunikaribia? Haya, keti.
Dokta, niacha peke yangu.
Hata wewe unaweza
Mimi nisonge hivi basi.
Haya, umesema wewe ni Sophia. Sophia,
Ukipenda Sophie.
najua mi nilikuwa nimekuja hapa kwa unyenyekevu na kwa hakika mi nimekuambia nataka nikusaidie, lakini wewe mwenyewe umesema hutaki usaidizi wangu, na kuna mambo ambayo mi nataka kukwambia, nayo ukizidi ukiendelea kufanya haya mambo mi nimekukataza, mambo ambayo yatakukuta usikuje kunilaumu mimi.
Kama kipi kitanipata?
Usijali, kile kitu kitakukuta usikuje kunilaumu.
Wewe unanitishia ama wanifanyia nini?
Mimi sio mtu wa kutishia na siwezi kukutishia, na mi nakuambia ukweli, lakini kuna mambo ambayo umeanza kuingilia,
Are you threatening me or what? Kama yepi?
na hayo mambo ambayo umeanza kuingilia, mi kwa leo nataka nikukanye na nikwambie usiingilie. Kuna
Aha, endelea na kusikiza.
umeingilia familia ya Mbura
Aha.
na mke wake.
Obura nani kwako kwanza ndo anze kuniambia hapa hivi Obura sijui nini.
So unataka kujua Obura ni nani kwangu?
Ehe, ndo uanze kunipa hiyo onyo lako. Maanake si I don't get it. I don't get it.
So wacha kwanza nimalize kitu ambacho nilikuwa nakwambia.
Wanipa onyo kama nani? Endelea mzee. Usitishwe. Endelea.
So mi nataka kwa hizo familia mbili uache kabisa kuwaingilia ama kuwafanyia vitendo ambazo sio za kawaida.
Kama kipi nilichofanya ambacho si cha kawaida?
We mwenyewe unajua vile ulikuwa umefanya mambo ilikuwa jana juzi kwa bibi yake Mbura na
Mamake.
mama mke ke Mbura. So mimi nimekukanya, nimekuambia uachana na hiyo familia.
Na nisipokanyika what will happen? Manake mi sipendi kukanywa. I'm not the type to listen to advice.
Upende kukanya ni sawa, ni kama wewe upendi kukanywa, lakini mimi leo nimekuja na nimekuambia. Lakini kama hutaki wewe kusikia,
Let the worst happen. Mimi hata hapo kwa kusikia sisikii. Kwa sababu unaniambia kama nani? We babangu. Are we related to begin with? Do we even have any marriage connection between any of us? Do you have any blood connection? There is nothing that's connecting us, so you can't tell me anything. Hakuna kitu unaweza niambia.
so
Even if I sat here the entire day, whatever you're trying to tell me, it's literally nonsense. I can't listen to it.
imefika mpaka mahali mimi unaniongeleza kama unaona mimi ni mtoto wako.
Mimi sikuongeleshi kama mtoto wangu, me I'm just telling you the truth. Hakuna kenye unaweza niambia.
Ni kweli gani sasa hapo unaona kama wewe unaniambia?
I'm just telling you what I know.
Na mi kati mimi na yangu na mimi na wewe, nani anaweza ambia mwingine ukweli ama nani anaweza advise mwingine?
Mi hata advice, nimekwambia I'm not the kind to take advice. If I want to get more enlightened, I read books. If I want to be more brighter, I go to school. So I'm not the type kusikiliza ati sijui wazee wanasema hivi. Let them be, let them say whatever they want to say. I don't listen to such things. Na mi swali langu ni hili. Wewe wanionya kama nani? Na nisipofanya utakaloniambia, what will happen?
Okay, mimi nakuonya kama mtu mkubwa na mimi ni kama wazazi wako na wewe ni kama mtoto wangu.
Mzee, si tumesema uache kuingisha wazazi wangu kwa hii story.
That's why nimesikia nikidhasha wazazi wako, mimi ni kama wazazi wako.
We ni kama, but are you my parents?
By any chance?
Mami, msichana wangu.
Hey.
Si unisikize,
We presenter, ambia huyu jamaa mimi naitwa Sofia, msichana wake mimi si msichana wake. Una msichana anaitwa Sofia? By any chance? Msichana wako anaitwa Sofia?
ndio huyu wewe sasa hapa.
Ah, mi sikumbuki kwa babangu.
Eh? Na huyu wewe ambaye mimi naita msichana wangu, kuna vitu ambazo nimekwambia mbili. Na kwa hizo vitu mbili nimekukanya.
Sofia jamani, nakasirisha dokta. Tafadhali. Mbona usimuongeleshe vizuri kama mtu ambaye amekuzidi umri?
Na mi namuaddress hivyo ila yeye ataka kunipanda kichwani. Endelea.
So mi nimekuja kukupanda kichwani. Sivyo unamaanisha?
We mzee, maliza whatever brought you here.
So
Manake mi hata nishaanza kuchoka. Nishaanza kuchoka. I'm trying to look at things from your perspective and from my own perspective, they're not adding up. First of all, ungekuwa nionya kama baba yangu, baba mkwe, relative, ama maybe mpenzi wangu, we don't have anything that's relating us together. Hatuna kinachotuhusisha pamoja. For you to start warning me and telling me you shouldn't do this, you shouldn't do that.
kitu unafaa kuelewa na unafaa kujua, mi ni mtu mkubwa kwako na nimekusidi. Na wewe ni kama msichana wangu mkubwa. So nimekuja nimeona kama wewe nakujukua kama mtoto wangu. Lakini wewe hutaki nikujukue kama mtoto wangu. Na wewe unazidi kunionyesha ubaya kwangu. Na mimi unajua mtu mwenye ananionyesha ubaya kwangu huwa sijai mpembeleza.
Sasa utanifanyia nini?
Na
Utaniangamiza ama utafanya nini? What are you gonna do to me?
pole na hiyo ya kuangamiza, kuna jambo ambalo linaweza kutokea libaya hata wewe mwenyewe utashangaa, mbona yule mtu alikuwa ananielezea hivi na mbona sikuweza kumsikiza.
Gani hilo? Do I look like I'm scared? Do I look like I'm scared? Whatever happens, happens. Do I look like I'm scared? Mi nakaa naogopa mtu yoyote?
Sitaki kujua kama umescared ama umefanya nini,
Mi simuogopi yoyote. You do your worst. I'm not scared, okay? I'm not scared of you and that shitty family.
lakini unisikize na vile hayo mambo ambayo nimekukataza uyatilie maanani. Ukikosa kuyatilia maanani, usikuje kunilaumu.
Mzee, ama wataka pesa, what do you want? What do you want?
Wewe kuna pesa ambazo unaweza kunilipa mimi?
Wewe wataka pesa ama wataka nini? Au wataka nikuconnect na kazi?
Uko na pesa unaweza kunilipa mimi? Uko na pesa unaweza kunilipa?
Like I said, money is not a problem. Hata huyo Julie nilikuwa nimempatia a very good deal the other day, akajifanya kwamba yualialia. Yualia nini? Angechukua hizo hela aende zake.
So vile nimekuambia, wajana kabisa na familia ya Julie na wajana na familia ya Mbula.
Ah, au anamuachaje brother in law wangu? Not unless una mke ambao utamtafutia. Una mke?
Na kitu hiko kama nyinyi mmehusika na,
Brighton, hapo umeleta kufanya nini? I'm not getting the essence of this conversation.
Ni vizuri, naomba ni vizuri usikize Dr.
We are not coming to a mutual agreement.
Mukali kila ambacho atakuelekeza. Ukiona ni vibaya, utaniambia.
Na whatever, hata wacha kuona kama ni kibaya.
Unajua uzuri wake ni kwamba yeye amekuongelesha kama mtoto wake na amekuaddress kama mwanao.
I don't get it. I don't get the essence. Unajua shida ya Africans tunakuanga na hiyo mentality. Someone because he's old, you should give him this type of respect. Man, I don't care. Mimi siko hapa hivi kujali miaka yako. Kama wewe ni mkongwe, kama umezeeka, shauri zako. That's none of my business. And simply because you're old doesn't mean I should listen to you. Watu wamefika 70 hawana maarifa, they're just old for nothing. They're not smart. So you being older than me or being older than my parents doesn't mean you're wiser or more acknowledged or anything.
so I think mimi umenisikiza vile nimekuambia. Hizo vitu zingine ambazo wewe unaongea huwezi niheshimu, huwezi fanya nini.
Mi hata heshima, si ati hata siwezi kuheshimu. Na hata at no point nimekosea heshima. I'm just speaking out my mind. You know, one thing people hate about people who are open-minded is just think, oh, they're disrespectful and all that bullshit. I'm not disrespectful. I'm just speaking out my mind. That is what I'm doing right now. Nazungumza ukweli wangu. Na kama nilivyoambia Brighton, your perspective is not my perspective. My perspective is not yours. And that simply doesn't mean you're right or wrong. You know, wewe una views zako, una mtazamo wako na mimi na mtazamo wangu. That's it. Nothing else. So kama watu ambao hata watu unafaa kukiadvise ni kina Julie, wale wana mashida mengi.
Nenda ukawa advice, sijui kama ni kuwaponya, manake una special powers. Ama ulisema una nini? Go and do whatever you can do to them.
Na mimi ni kitu nikwambie kitu kimoja. Julie mahali wako wanapigania haki yao.
Haki gani? Nani kawapokonya haki yao to begin with?
Na
Ama ni huyo Obura? Obura ndio haki yao. Imeandikwa wapi kwamba Obura ni haki yao?
so sasa hivi umeanza kujionyesha wewe ni mtu wa kiburi sana kuniliko. Ama na mimi unataka nianze kukurudishia vibaya?
Ah, kama wataka nirudishie. Mi niko hapa hivi kusikiza whatever you wanna say. So if you think I'm rude, I'm just being open-minded.
Sasa hapo kitu umesema vizuri, uko hapa kusikiza na ufanye vile mimi nataka ufanye.
Ah, sio kufanya hapo umenipata vibaya.
Kitu mimi nataka,
I don't do what I'm told by people.
kitu mimi nataka kwa familia yake Julie, mimi nataka uachana nayo.
I just do what I wanna do.
Wachana kutesa na ile familia.
Na nisipo.
Na kwa familia yake Mbura, wachana nayo. Wewe sio mmoja ambao ulienda huko mkaanza mambo relationship na Mbura, sio wewe. Lakini mimi nashindwa, mbona wewe unaingilia kati ya hiyo familia na wewe ndio mtu mstari wa kwanza kuanza kuwafanyia mabaya.
Na wakifa basi utasema nini? Yeah, ni maneno madogo alafu ushaanza kusema oh, umewafanyia mabaya, oh, umewafanyia nini? Wakifa sasa utaniambia nini?
So ukifikiri utafika wakati wa kwenda kuwaua,
Mimi sijasema na wao, nauliza tu, wanaweza pata accident.
utangojea nayo.
You know people die in mysterious ways. Anza jirusha kwenye orofa, anaweza fanya so many things.
So that umewekea ati uende wapata accident.
Mimi sijasema watapata, nimesema yaweza tokea. Yeah.
So mimi I think nimekuambia vizuri sana na nimejieleza vizuri. Na vile nimejieleza hivyo hivyo ndivyo itabaki. So
Jamani, nimechoka Brighton. I'm just tired, you know.
wachana na hiyo familia.
Me and this guy, we can't come to a mutual agreement.
Sophia. Sorry, Sophia.
Yeah.
Mimi niko hapa, sababu ya kunyamaza kwangu ni kwamba nilikuwa mpate mazungumzo ya moja kwa moja wewe na dokta, lakini sababu umemkejeli ukaona ni mtu wa umri wako, ni kijana mdogo, ni mtu mpumbavu, umesema kwamba wewe uko open minded, ishara kwamba yeye maarifa yake ama akili zake ni duni, sio?
Na tushayamaliza hata. Sorry. Na wewe ndio umesema hivyo, mimi nimesema hivyo? Why you putting words in my mouth? Mimi nimesema hivyo? Kuna mahali nimesema, what did you say again? What's that word? Whatever you said, I didn't say any of that. Yeah.
Swali tu nakuuliza, daktari amekuuliza swali simple na akakuambia kwamba sitaki nikuone karibu na familia ya Mr.
Uliza.
Obura, Julie na mamake. Ukasemaje?
Na mimi nikasema nisipoacha atafanyika nini?
Itafanyika nini? Swali tu nakuuliza tu, utaachana na mambo kama hayo ama bado utazidi?
Yeah, what will happen to me? What was my mission in Kenya? To be my sister's support system.
Ndio nakuuliza, dokta yupo pale, mjibu.
Na aha, na mi okay, wacha nimjibu daktari.
Namuulizia swali.
Unaitwa daktari nani tena? Okay, wewe ni doctor, whatever, doctor area whatever. We daktari, mimi I'm not backing down. I'm not the type to be dismayed, to be shaken by mere words. Yeah. So kama mwafikiria kwamba nitaacha kufight for my sister, that's a big lie. You better wake up. Mwamke kutoka kwa hiyo ndoto. That's a wild dream. Yeah. And you guys are just being delusional. And me, I'm not delusional. I'm being factual actually.
So
Nikakuuliza swali Sofia, samahani dokta, unapiganaje ama unamsupportije sistako? Tumia nguvu gani?
Emotionally. Emotionally.
Emotionally.
Yeah, namtumia Mungu mimi. Vita vyangu vinapiganwa na Mungu. Yeah.
Right.
Si jana, the other day mlikuwa mwaniuliza kama mimi ni believer and I said I'm a believer.
Sio? Ndio nasema kwamba unajua kila mtu ako na Mungu wake, sio? So unapigana vita na Mungu wako.
Mungu wangu.
Nice.
Yeah. Now you've gotten me? Yeah, I'm a believer, vita vyangu napigania na Mungu wangu.
vile umesema wewe unapigana vita na Mungu wako, lakini kama wewe unapigana na vita, unajua sisi binadamu huwa tunaabudu miungu mingi, lakini najua Mungu mwenye kuabudiwa ni Mungu mwenye ako juu.
Labda nyinyi. Amen.
Na hao miungu mingine ambayo nyinyi mnaabudu, hao ni vitu ambazo sisi hatuheshimu.
Sasa si una, what proof do you have that I don't pray to God?
So mimi najua ni mtu wa kuona na vile
Na inaweza kuwa ni kama sioni kwa sababu nimevaa shades, sasa nizivue alafu ndo uone kwamba naona.
tumekaa na wewe hapa hivi, nimekuangalia na nimekutazama.
Uko na nini?
Najua wewe sio mtu binadamu wa kawaida mwenye anatumia macho mbili.
Ndio nimetoa hizi nne, sasa zimebakia mbili.
Kuna jicho ambayo uko nayo hapa. Wajana na hii ya kuchongeza jicho nne. Kuna jicho ambayo uko nayo hapa.
Dokta wapi?
Hapa, jicho ya tatu.
Kuna jamaa fulani kutoka Tanzania pale, siwezi mtaja jina lake. Sikia kwamba anasema kama unataka nguvu za jicho la tatu, so analo hilo
Analo.
Mlinipa kwanza, tusikosane heshima, sawa? Tusikoseane heshima Brighton na wewe sijui daktari ama nini. Tusikoseane heshima. Hilo jicho la tatu ulinipa kwanza.
Sio mimi ambayo nilikupa.
Una huo uwezo wa kunipa?
Lakini mahali ulikuwa umetoa, mimi siwezi wekea binadamu hizo.
You know, I'm just tired. You guys are just saying whatever you want to say. You know, you're speaking because you have a mouth. Mwazungumza tu. Na unajua mimi I'm losing my patience at this point. Nishaanza kuchoka.
So sasa vile sisi tuko na midomo, tunaongea tu kuongea.
Nishaanza kuchoka. Nishaanza kuchoka. I'm losing my patience.
Na
Macho, wewe unaona macho hapa? Hebu angalia, unaona macho?
mi kivyangu mi naweza ona hiyo macho.
Wewe unaona macho hapa hivi? What do you see? Wewe hizi special powers zako mimi sizielewi.
Brighton, mi kivyangu mi naweza nimeona hiyo macho. Lakini wewe ukikaa hivi hiyo macho huwezi uiona. So vile mi nimekuelezea Brighton hapa, huyu ako na macho tatu. Na hiyo jicho ya tatu, hiyo jicho ya tatu, nisikize kwanza, nisikize.
We daktari, tusikoseane heshima. Unajua unataka kunikosea heshima. You're trying to disrespect me.
Hiyo jicho ya tatu ni jicho ambayo ameenda kuwekewa, amepatiwa jicho.
Nice. Twende umlete alionipa hilo jicho basi. Go and bring that person. Manake nyinyi mnaanza kunikosea heshima hapa hivi. Huku nje ama public figure mtaka kuniharibia jina ati na jicho. Jicho lipi? Wewe unaliona hapa hivi. Do you see anything? Do you see anything? With those silly special powers of yours.
Yeah. Ni
Wanaenda ukawasaidia kina Julie, mimi sihitaji usaidizi wako.
Hey.
so mpaka imefikia mahali ya uanze kunitusi mimi ama
Ah, hizo powers zako mimi sizitambui.
ni sawa kama usitambue. Lakini kitu ilikuwa muhimu kwangu na mimi mwenyewe kukuambia, wajana na familia ya Mbura na wajana na familia ya Julie. Na ukishafanya hivyo,
Mimi siwaachi. Na kwanza hata huyo Obura mnaizungumzia, he's in my car. Wacha niende nimlete alafu ndo uje uniambie na macho matatu, macho matatu ya nini?
Uko na Mr. Obura kwenye gari lako?
Please.
Eh?
Me, I don't explain myself to anyone. Si nimesema kwamba ni nayo Obura kwenye gari yangu.
Kiburi unacho.
Kiburi nikazaliwa nayo, so kupewa tu. Acha niende nimlete Obura basi.
Daktari, surely. Eh?
unajua mi niseme tu,
Mbona mrembo ako na kiburi? Na ni mtoto mdogo sana.
ako na kiburi juu ya zile nguvu ambazo ako nazo.